Ndugu waandishi wa habari, kwanza ni washukuru kwa kuungana nasi kuhabarisha umma juu ya kukamatwa na kushikiliwa kusikojulikana Mheshimiwa Twaha Mwaipaya, mwenezi wa BAVICHA Taifa. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka tarehe 29 ya mwezi wa 6 tulikuwa na mahafali ya wanafunzi wa vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo vya ufundi mkoa huu wa Dodoma. Tulikutana hapa kwa ajili ya shughuli ya mahafali kwa wanachadema ambao wamegraduate katika vyuo mbalimbali hapa mkoani Dodoma. Ama baada ya mahafali hayo, tarehe 1 tulipokuwa tukirejea jijini Dar es Salaam, tukiwa eneo ambalo tulikuwa tunapata chakula cha mchana, walikuja watu watano wakijitambulisha kuwa wao ni maafisa wa jeshi la polisi, na wakaja wakasema wanamuhitaji Mheshimiwa Twaha Mwaipaya, kwamba alikuwa anahitajika kwenye ofisi ya RCO mkoa wa Morogoro. Baada ya kuwa tumewatambua wale ni askari, viongozi wetu wa mkoa wa Morogoro wakasema wamewatambua. Tulikubali waweze kumchukua Mwaipaya, lakini tuliwasindikiza mpaka kwa RCO pale mkoa wa Morogoro. Walipofika wakasema kwamba Mwaipaya anatuhumiwa kwa makosa ya mtandao na wakadai kwamba ataletwa Dodoma. Kwa hiyo wakasema atakaa pale apumzishwe na baadaye ataletwa Dodoma, ambako wanasema kwamba ndiko ambako alikuwa akituhumiwa kwa yale makosa. Kwa hiyo baadaye tuliondoka na jioni tulimpelekea chakula akiwa pale Morogoro. Aidha, kesho yake asubuhi saa 2 kamili asubuhi tuliweza kufika pale kituo cha polisi Morogoro, Central Morogoro, na wakadai aliijiwa saa 12 ya jana, siku ya tarehe 2, kwamba walimwijia asubuhi. Walipomwijia pale asubuhi wakadai kwamba amesafirishwa kutoka Morogoro kuletwa Dodoma, kwamba maaskari walienda kumchukua pale Morogoro na kumleta Dodoma. Kwa hiyo jana tukaanza safari ya kutoka pale Morogoro kuja Dodoma kwa lengo sasa la kuhakikisha kwamba tunapata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Mwaipaya katika vituo vya hapa Dodoma. Lakini ukweli ni kwamba tulimtafuta katika vituo vyote. Tulienda mpaka kituo cha polisi kilichoko chuo kikuu cha UDOM, tukiamini watakuwa wamempeleka kule, wakasema hajaletwa huku. Kwa hiyo Morogoro wanasema watu wa Dodoma wamemujia, na Dodoma vituoni Mwaipaya hapatikani, wanasema hayupo, hajaletwa. Kwa hiyo Morogoro hayupo na hapa Dodoma hayupo. Jana ulipofika usiku majira ya saa 9 tulianza tena kutembea katika vituo mbalimbali, tukianzia Central hapa saa 9 usiku, tuliondoka saa 9 na dakika 6 usiku kituo cha polisi cha Central cha hapa Dodoma, kwenda kujua kama labda pengine waliona wamsafirishe usiku kwa kuwa ni kiongozi, wakaona wafanye hivyo. Lakini ukweli ni kwamba mpaka jana saa 6, saa 9 usiku, saa 9 dakika 6 tunaondoka kituoni, Mwaipaya hakuwa ameletwa hapa Dodoma. Kwa hiyo ilivyofika leo mchana tukapata taarifa kutoka kwa majirani na ndugu wa Mwaipaya wa familia kwamba wameenda naye Dar es Salaam kwa lengo la kwenda kumsachi huko Dar es Salaam. Kwa hiyo tunavyozungumza muda mchache uliopita Mwaipaya amekwenda kusachiwa kule Dodoma, Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, sisi Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tunajiuliza maswali makuu mawili. Swali la kwanza, kwa nini polisi hawataki kudisclose information wanamshikilia wapi Mheshimiwa Twaha Mwaipaya? Kabla hawajafika nyumbani hawakusema kwamba wako naye kituo gani, na hata kule nyumbani hawajawaeleza tena wanampeleka kituo gani. Kwa hiyo tangu kabla hawajaenda kumpekua hawajasema, na hata sasa wameondoka hawajasema Mwaipaya wanampeleka Morogoro, Mwaipaya wanampeleka Dodoma, ama Mwaipaya wanampeleka Dar es Salaam, ama kituo gani cha polisi. Maana Mtu anapokamatwa ana haki ya kutembelewa na ndugu zake kwa ajili ya kupatiwa chakula, ana haki ya kupewa msaada wa kisheria. Jeshi la polisi tulitegemea tangu lilipomkamata lingesema yuko wapi, na hata baada ya kumkamata walipaswa kusema kwamba Twaha Mwaipaya wanampeleka wapi baada ya kuwa wamemfanyia upekuzi. Swali la pili ambalo BAVICHA tunajiuliza kwa nini polisi hawataki kusema exactly wanamtuhumu Mwaipaya kwa kosa lipi specifically la kimtandao. Sisi tunajiuliza na hatupati majibu kwa sababu makosa ya kimtandao yako mengi, kwa taarifa za uongo, ama matusi ama shambulio ama vyovyote vile. Polisi hawataki kusema exactly ni jambo gani ambalo kwa kweli wanamkamata Mheshimiwa Twaha Mwaipaya. Lakini hata hivyo taarifa zetu za ndani za kiuchunguzi zinaonyesha kwamba Mheshimiwa Twaha Mwaipaya anakamatwa ikiwa ni jitihada za mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kuzima harakati za wanasiasa na wanaharakati wa haki za binadamu wanaopinga uonevu unaoendelea kule Loliondo na Ngorongoro. Kwa hiyo Mwaipaya kama kiongozi wa vijana ambaye kwa kiwango kikubwa na kwa muda mwingi amekuwa front line kupigania maslahi ya Wamaasai wa kule Ngorongoro ambao sasa wanaondolewa Ngorongoro na Loliondo, sisi tunaamini vyanzo vyetu vinatuonyesha kwamba Mwaipaya amekamatwa kama jitihada za kurudisha nyuma struggle ya kuwapigania na kupigania maslahi ya Wamaasai wa Ngorongoro na Loliondo. Lakini pia vyanzo vyetu vingine vinatuonyesha kwamba huu ni mkakati wa wahafidhina ndani ya serikali na wahafidhina wa ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao hawataki kuona maridhiano yakiendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo wakiaona sasa waanze kuruzusha taharuki ambayo huko nyuma ilikuwa ndiyo sehemu ya maisha yetu, lakini baada ya utawala wa Rais Samia tulidhani tumeondoka huko kwa kukamatana na bila kueleza mnampeleka wapi na bila kueleza specifically ana makosa gani na bila kumpa haki ya kukutana na wanasheria wake ama sehemu ya wanafamilia wake. Kwa hiyo BAVICHA tunataka mambo makuu matatu. Kwanza, jambo la kwanza, IGP aseme specifically Mwaipaya yuko kituo gani. Maana hata baada ya kumsachi kwake hawajaeleza tena yuko kituo gani na ana hali gani. Na ana hali gani. Nyinyi mnajua jeshi la polisi limekuwa likituhumiwa sana kuhusiana na torturing na kuonea watu hasa sisi wapinzani. Sasa ni muhimu wakasema kwamba yuko wapi ili tunapotaka kupeleka msaada wa kisheria tujue moja kwa moja ndugu yetu Mwaipaya yuko wapi. Jambo la pili ni kwamba Mwaipaya anapokamatwa kwa haya makosa wanaosema ni ya kimtandao, hakuna kosa la kimtandao lisilokuwa na dhamana. Sasa ni zaidi ya masaa 48 wamemkamata. Wamemkamata. Ni haki yake kupewa dhamana. Ni haki yake kupewa dhamana. Kwa hiyo tunalitaka jeshi la polisi limpe dhamana. Limpe dhamana ama limwachie bila masharti yoyote Mheshimiwa Twaha Mwaipaya, mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Mwisho, tunataka polisi waache mara moja. Waache mara moja kuonea watu wa upinzani. Waache mara moja kuonea vijana wa upinzani. Waache kabisa. Hakuna sababu ya kuendelea kuoneana namna hii. Hakuna sababu ya kuendelea kutishana kwenye nchi. We are not the second citizen in our country. Sisi sio raia namba 2 kwenye nchi yetu. Kwamba UVCCM wanaweza wakafanya shughuli za kisiasa na usiwaone polisi wakiwafanya jambo lolote, lakini BAVICHA as long as wakipaza sauti kuhusiana na katiba mpya, mtaona tumeshambuliwa, tumepigwa kule Babati. Mnafahamu namna ambavyo tumeonewa, tumepigwa kule Mwanza. Mnafahamu namna ambavyo tumepigwa Musoma na maeneo mengine. Rais akiwa Rais Samia, wala sio hakuwa Magufuli, rais akiwa Rais Samia. Hayo huo uonevu wote umekuwa ukifanywa against us sisi vijana wa upinzani. Lakini kama hiyo haitoshi, leo wanamkamata tena Mwaipaya na huenda jeshi la polisi alielewi kwa nini tunataka maridhiano katika taifa letu, na pengine Rais Samia ana kazi ya kueleza ndugu zake wa ndani ya chama na wa serikali kwa nini sasa ni muhimu kuwa na maridhiano, ili hizi jitihada hizi zinazoendelea sasa za kuhakikisha kwamba pengine wanawakamata na wanatukamata vijana wa upinzani ikiwa ni mkakati wao wa kukwaza jitihada za maridhiano. Sisi tunasema kama BAVICHA hatutovunjika moyo na tunawaunga mkono viongozi wetu waendelee na maridhiano ambayo yanaendelea Ili kusudi kwamba uonevu unaoendelea sasa kama wanaofanyiwa Mwaipaya sasa uwe ni historia katika taifa letu na usijirudie tena. Rais Samia, sisi vijana wa Chadema tunakueleza ndani ya serikali yako sio wote wanaohitaji maridhiano, na wanafanya hivi ili kuconfuse society na jumuiya ya kimataifa kwamba huyu rais alisema kwamba anadai na anataka demokrasia, na jana ilikuwa siku ya kuadhimisha miaka 30 ya demokrasia hapa nchini. Umetoa waraka mzuri, lakini pamoja na waraka mzuri ambao unautoa mchana usiku ama mchana huo huo, watu wako ambao unawaongoza katika serikali yako wanaendelea kukamata vijana wa upinzani, ikiwa ni mkakati wa kudhoofisha hizo jitihada ama za kutia giza hizo jitihada zinazoendelea. Sisi BAVICHA tunasema kwamba maridhiano ni muhimu kabisa katika kufuta historia ya ubaguzi katika taifa letu ambayo imeshamili kwa kipindi cha miaka 7 sasa katika utawala wa Rais John Pombe Magufuli na katika sehemu ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Aidha, tunawataka Watanzania wote tunapoendelea kupaza sauti ya kutaka haki itendeke kwa Mheshimiwa Twaha Mwaipaya, tusiache wala tusirudishwe nyuma hata kidogo, kuendelea kupigania maslahi, kuendelea kuwatetea na kuendelea kuwapazia sauti watu wasiokuwa na sauti, wa Maasai, wa Ngorongoro pamoja na wale wa Loliondo. Unless otherwise, sisi tunawatakieni kila la heri. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.